Naanza
Tunashuti spy wewe.
Ona.
Kwa majina naitwa Kaka Benja, msimamizi wa Kaka Benja TV, yani CEO, na sasa hivi tuko kwenye online interviews na ndugu yangu.
Kamata kwanza hiyo simu. Ngoja nionekane.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Nionekane huko.
Mambo vipi?
Poa poa ndugu yangu, salama?
Salama salama, unaendeleaje?
Hatujambo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko poa.
Aha. Unaweza jitambulisha kwa majina, watu ambao wenyewe wakufahamu, unaishi wapi, unatokea wapi zaidi sana?
Kwa majina naitwa Matthew Rajabu, ila jina la kazi ni Director Mr. Spy.
Oh, wewe ni director.
Yeah, mimi ni director.
Oh, wow, vizuri sana. Udirector wako ulianza lini?
Kazi yangu nilianza 2017.
Ndio,
Ya, ila tu kazi ambayo nilianza nayo ilikuwa ni ya photo, nilikuwa napiga photo.
ndio.
Kufika 2019 nikaanza kazi ya director.
Oh, vizuri sana. Na kipindi ambacho ulianza kazi yako ya kupiga foto, challenge gani ambazo ulipata? Yani changamoto ambazo ulipata, unaweza niambiaje ambazo changamoto ambazo zenyewe ulipitia kwenye kazi yako?
Yani bro, changamoto zilikuwa ni nyingi sana tu. Kama vile mtu anakuja kukukopa afu anashinda kukulipa, tunatukanwa sana ya vitu kama hivyo yani.
Ndio. Mm.
Na kipindi cha mvua hivyo tunanyeshwa sana mvua.
Ndio.
Ya.
Wow. Yaani ulijifunza nini kupitia yoyote mambo? Ulijifunza nini? Kitu gani ambacho chenye ulijifunza zaidi sana?
Kujifunza kupitia kazi ya photoshoot.
Ya photoshoot.
Nimejifunza tu vitu vingi, ila tu sema kupitia kazi hiyo ilinisaidia mpaka nikaja kuwa director.
Ndio.
Maana nilivyofika kama 2019 ndo nikaanza kujifunza masuala ya director, nikawa na shoot music video pamoja na movie, hata wedding pia tuna shoot.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niseme ni kazi ambayo ilinisaidia mpaka kwa sasa hivi nina kajina kidogo na nishajua kazi kidogo.
Ndio.
Ndiyo ndugu yangu.
Oh, na lini ambayo ulianza director, mwaka gani ulianza director? Kwa sababu ulikuwa kwenye mafoto, na mwaka gani ambayo ulianza director na changamoto gani ambazo zenyewe ulipata kwanza shoot material?
Jambo. Udirector nilianza 2019.
Ndio.
Yeah. Mpaka kwa sasa hivi bado nafanya hiyo kazi ya udirector.
Oh, wow.
Ndiyo.
Ni vizuri sana. Na unaweza tuambia video gani ambayo yenyewe ulianza kabisa na pesa ambazo zenyewe ulilipwa kwenye video ya kwanza, video yako ya kwanza kabisa kulipwa pesa nyingi ilikuwa video gani?
Video ya kwanza ilikuwa ni ya Tigers Music.
Ndio.
Yeah. Ndo ilinitoa kabisa, tumewiva.
Ndio.
Ya, ila kazi ya kwanza mimi kufanya ilikuwa rafiki yangu Godfrey Kindondondo.
Ndio.
Ilikuwa inaitwa Fashion. Ndio ilikuwa kazi ya mimi kufanya ya kwanza kabisa.
Oh. Wow, vizuri sana. Unaweza tuambia kipato ambacho ulilipwa kwenye kazi hizo, kazi zako za kwanza kilikuwa kipato kingi kabisa? Unaweza tuambia au vipi?
Unasema?
Unaweza tuambia kipato ambacho ulipata kabisa video yako ya kwanza kulipwa kipato kingi kingi?
Ya kwanza.
Mm.
Naweza nikawaambia ndiyo inawezekana.
Tusimulie. Unajua mwanzo mtu akianza na waga mgumu sana.
Ya, yani kazi za mwanzo yani inakuwa ni yani tu ni za mwanzo kabisa.
Tufahamu.
Video ya kwanza nilianza kwa shilingi 50,000,
Ndio.
lakini kwa sasa hivi tunafanya video kwa 150,000. Kwa hiyo yani dola 80 hapo kwenu.
Mhm.
Kwa dola 80 tu tunakutengenezea video nzuri ya music mpaka utapenda ya.
Ndio. Oh. Vizuri sana, vizuri sana. Vipi kuhusiana yani mtu ambaye mwenyewe yani ulianza director wako ulisomea au ulikuwa mtu ambaye mwenyewe anakuinspire hadi ukasema mimi napenda kuja kuwa director siku moja?
Amna, hii kazi sijasomea, ila tu kuna mtu ambaye alinivutia sana kwa kazi zake.
Ndio.
Director Skana.
Ndio.
Yeah. Alinivutia sana kwa kazi zake mpaka ikanibidi yani niwe namfuatilia sana kazi zake, hata ma behind the scene.
Mhm.
Ndiyo.
Vizuri sana. Sasa ndugu yangu Spy, unaweza nitajia video tano kali ambazo zimeshatumika na zikafanya vizuri kwenye mitandao
Video tano zipo kabisa ambazo yani mpaka kwa sasa hivi zishafanya vizuri sana. Kuna Egwa Gude ya Tigers Music, kuna Maoemo ya Grand Music, kuna ile beche ya Kindondondo, kuna Wasongela ya Kindondondo, pia kuna nyimbo gani ile?
Ndio. Ndio.
Unajua nyimbo ni nyingi sana bro, mpaka zingine nasahau.
Oh, ni vizuri, ni vizuri. Wow. Yaani kuna nyimbo tano ambazo ulifanya vizuri kabisa, nimefanya kazi. Sasa kwa hizo video tano, video ya kwanza wewe kuikubali kabisa ukasema hapa nimetumika video kali, ni video ipi na ni nyimbo gani zaidi sana?
Zote ni kali sana, ila tusema kuna moja ambayo ilitembea zaidi sana kuzidi zingine.
Ndio.
Ya, ni video ya Egwa Gude. Ni video ambayo ilitembea sana mtandaoni, imeangaliwa sana kuzidi video zote ambazo nishawahi kufanya.
Egwa. Ndio. Wow.
Ndiyo.
Yaani ulijisikiaje wewe kusikia Egwa Gude imetembea sana na ni wewe ambao yani uli direct?
Unajua tu ndugu yangu ni jambo la kumshukuru Mungu.
Ndio.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kabisa. Ila tuseme nilijisikia vizuri, pia nilifarijika sana maana kuona kazi yangu inafika mbali.
Wow. Ni vizuri sana. Na swali ambalo nitakuulizia ni swali, umeshakuwa na management ambayo inakusimamia kwa sasa hivi au ni wewe mwenyewe unajisimamia?
Sina management, najibrendi mwenyewe tu.
Ndio. Hauna management na unahitaji management au hauhitaji management?
Nahitaji support ndugu zangu. Yeah.
Okay. Vizuri sana. Na watu wanaweza kupataje kabisa wakipenda kutumika video na wewe, kutafuta wakutafutie wapi na namba zako za simu au Instagram yako?
Yeah, Instagram naitwa SPY Mkorofi, Fecebook ni Matthew Rajabu Spy.
Ndio.
Namba za WhatsApp wala niwatajie kama itawezekana.
Ndio. Oh, wow, vizuri sana, vizuri sana. Unaweza waambia nini mashabiki zako ambao wenyewe wanakufuatiliaga kwenye kazi zako, na labda umeshawaza kufungua shule la kuwa, yani la kufundisha wengine wajue kazi ambayo yenyewe unatumika au vipi?
Ya kwanza tuseme mashabiki zangu mimi nashukuru sana kwa kukubali kazi zangu.
Ndio.
Na nashukuru sana kwa kupokea kazi zangu kwa nani nzuri. Pia kuna kazi nyingi ambazo zinakuja zipo ndani, wazisubiri kwa umakini sana.
Ndio. Ndio.
Na kuhusu kufungua shule, tunapenda sana kufanya hicho kitu, lakini uwezo wa kujenga kwa mfano kama ofisi ndo hatujapata uwezo. Lakini tunapenda sana kufunza watu wengine kazi.
Yaani una wazo hilo la kufanya kazi. Na ukiangalia director ambao unafuatilia zaidi sana, naye ana wasanii vipi, na wewe tutegemee siku moja utakuwa na kundi lako la wasanii au wanamuziki?
Unasema?
Yaani ukiona Askana ambao wenyewe unafuatilia kila siku, unaona role model, wewe ni role model, right? Yaani tunategemea siku moja tukuone na wewe una wasanii au wanamuziki. Yaani unafungua group ya wasanii au wanamuziki au label.
Ya, inawezekana, ila tuseme kuna lebo yangu ya wanandoto ya wa director ambao tuko nayo.
Ndio.
Ila sema tu hatujawa na support kubwa sana kivile ya kupeleka kazi mbele. Brand ipo ya wa director kabisa, ipo Wanandoto Production ipo na inafanya kazi tu vizuri. Mungu anasaidia na kazi zetu zinazidi kutizamwa.
Ndio. Ndio.
Yeah. Pia kuna kundi yangu ya music ambayo nafanya nayo kazi, Flavor Music.
Oh, asante wewe. Oh, wow.
Yeah.
Vizuri sana. Unasaini wasanii kwa sasa hivi au wanamuziki au
Tunasapotiana kidogo kidogo na ndugu zangu. Unasema
unasaini wanamuziki au vipi? Yaani kuna chumba ambacho wengine wanaweza pata ambao wenyewe wana, tuseme wana talent ya kuimba, ya kuimba wanaweza pata
kujiunga? Sijasikia vizuri hapo.
hiyo chance.
Sijasikia vizuri hapo ndugu yangu.
Yaani una talent, yani wasanii ambao wenyewe wana talent Yaani kuna uwezekano wewe kuwasaini?
Yaani kuongeza kwenye kundi langu la nani la music.
Ndio.
Nafasi ikiwepo inawezekana. Yeah.
Ndio. Sasa na kuna swali nyingine la mwisho kabisa ambalo nitakuulizia. Utawaambia nini watu kuhusiana na Kaka Benja TV?
Kuhusiana na kazi zangu.
Ya, utawaambia nini kuhusiana na kazi zako?
Sikusikii vizuri.
Utawaambia nini watu kuhusiana na kazi zako?
Kuhusiana na kazi zangu
Ndio.
mimi nawashukuru tu kwanza sana, maana wanaziangalia
Ndio.
na wanisapoti sana.
Ndio.
Ya, na ningeomba tu waendelee kunifuatilia sana, maana kazi zipo nyingi ambazo zinakuja kama gisi nilivyoongea. Kwa Flavor Music kuna kazi nyingi, na sio hao tu, yani wasanii wengi sana, kuna kazi ambazo tumeshafanya ziko ndani, zingine tunaandaa kwa ajili ya kupata kazi nzuri nzuri tena tamtam
Ndio. Wow.
kutoka kwa Spy Mkorofi. Yeah.
Vizuri sana Spy, vizuri sana.
Angalia sije kajizima hapo tena mna kliki.
Nimeshukuru sana kwa muda wako ndugu yangu. Ni kitu kizuri sana kupata muda kama huu kuongea na wewe kwenye Kaka Benja TV, KB TV. Unaweza ambia watu nini kuhusiana na KB TV? Neno lako la mwisho kabisa kuhusiana na KB TV.
Neno langu la mwisho, mimi kwanza nawapenda sana wanaonikubali. Alafu ningeomba ambaye hajanifuatilia kwenye mitandao ya kijamii anifuatilie. YouTube naitwa Spy Mkorofi, pia Instagram ni Spy Mkorofi.
Ndio. Wow. Vizuri sana, vizuri sana. Nimeshukuru sana kwa muda wako ndugu yangu. Na huyu ambaye tulikuwa naongea naye alikuwa Spy, na mtangazaji wenu maarufu sana ni Kaka Benja TV kutokea Kaka Benja TV pia. Asante sana kwa muda wako ndugu yangu. Mungu akubariki na kipindi chetu kimeishia hapa. Bye bye.
Asante sana.